Basi kwa majina naitwa Daktari Noel Crispin Komba. Basi niende kwenye vipaumbele vyangu. Kipaumbele cha kwanza ni kufungua fursa za ajira kwa vijana. Tunafahamu zaidi ya 80% wa Tanzania ni vijana, na vijana wengi hawana mwelekeo. Nikipata fursa kuwa mbunge, kazi yangu kubwa ni kufungua fursa za ajira kwa vijana, na ndio maana sasa watu wengi wamekuwa machawa tu kwa sababu hawana mwelekeo wa maisha. Na katika hilo sina haja kujieleza sana, kwa sababu nyinyi watu wa Mbambi mnajua nini nimefanya katika vijana. Ajira. Kipaumbele changu cha pili ni kupambana na umaskini wa nini? Wa kipato. Ukiangalia hadhira hii, zaidi ya 80% ya kina mama. Akina mama wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo, lakini wanakosa uwezeshwaji kiuchumi. Sera ya serikali inasema halmashauri inapaswa kutenga 10% ya mapato yake kwa ajili ya akina mama, vijana na walemavu. Lakini unaweza kujiuliza katika kipindi cha miaka 5 akina mama wangapi wamepata hiyo fursa ya mikopo? Lakini serikalini kuna zaidi ya mifuko 50 ya kuwezesha wananchi kiuchumi. Nikipata fursa, kazi yangu itakuwa ni kwamba kumega ile keki ya serikali kuirudisha huko wapi? Nyumbani. Na wanasema mcheza kwao hutuzwa. Mbambi ni nyumbani. Vijana wa Mbambi mimi nawafahamu. Akina mama wa Mbambi ndo mama zangu. Wazee wa Mbambi ndo baba zangu. Kwa hiyo katika kata ambazo napaswa kuonyesha msisitizo na kuonyesha uwezo kwamba walinilea vizuri, basi ni Mbambi. Sasa kunakuwa na wanasiasa wajanja wajanja, nakwambia nimeleta si barabara, si nimeleta si vitu, muwaulize. Kuna wengine kabla hawajawa wagombea walikuwa wanafanya kazi katika kiwanda hapo, wamepeleka vijana wangapi katika kile kiwanda? Tunaambiwa tusihubiri ukabila, lakini ukienda pale katika kile kiwanda utakuta Matengo hata mmoja. Sasa kama walishindwa pale, wamepata ubunge miaka 5 hawajaweza, mnataka kuwapa miaka 5 ya nini? Hii barabara hii hapa tumepata mwekezaji hapa, ameweka hoteli kubwa sana, na hii hoteli ndio kielelezo cha Mbinga kwa sababu kinabeba wageni wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Angalia hii barabara hii. Kwanza yule mwekezaji nilipata taarifa alipata changamoto kubwa sana kupata lile eneo kwa ajili ya uwekezaji. Walikuwa wanahisi kwamba anataka kugombea nini? Ubunge. Lakini bahati nzuri wananchi walitoa ushirikiano, wamepata lile eneo, amewekeza pale. Pana zaidi ya vijana 20 wameajiriwa pale. Tunachotaka tufungue fursa zaidi za uchumi, kiwanda kiajiri zaidi vijana wetu, hoteli nyingi zifunguliwe, waajiriwe vijana, lakini akina mama wawezeshwe mikopo ambayo haina riba. Akina mama wengi wanaangukia katika ile mikopo kausha damu, mara ameacha TV, na muda mwingine naambiwa mama zangu ndoa kule zinayumba kwa sababu unapeleka TV afu baadaye kunakuwa na mgogoro wapi? Katika familia. Sasa nyinyi mchague kusuka ama kunyoa. Mkiamua kuendelea na hizi changamoto mtakuwa mmejitekea wenyewe, lakini mimi ni kijana wenu, mimi ni kielelezo. Umeona wale watoto wale watoto wadogo wana wazazi wao wanasomeshwa, lakini matumaini ya kila mzazi kuhakikisha ndoto ya mtoto yule inafanyaje, inafikia. Kwa hiyo ukimwona yule mtoto yule pale, muone Dr. Noel Crispin Komba ambao mmemlea mtaa wa tatu tu. Na mimi kazi yangu ni kuwa kielelezo cha vijana wa Mbambi. Unajua
Asante, naomba umalizie kuomba kula.
jamani, hapa sihitaji kujieleza sana, kwa sababu kama mimi ni mbovu, nyinyi mnajua mimi ni mbovu. Kama ni mzuri, mnajua mimi ni mzuri. Tarehe 4 ambayo ni Jumatatu, usipoteze kura yako. Weka kura yako kwa Dr. Noel Crispin Komba awe mbunge wako, na tuanze na hii Mbambi kufanya mageuzi ambayo hayajawahi kutokea. Nawashukuru sana.
Sogea mbele kidogo.
Kimsingi mimi ni mzalendo na ni mkazi wa kata ya Mbambi. Nina swali moja la kumuuliza mgombea. Kama kwenye huu mkutano umeongea vizuri ambapo nimekusikiliza kwa utambulisho wako, umesema wewe ni mzaliwa wa hapa, lakini pia umesema ni mtaa wa pili. Sasa hii maana yake ni kwamba kama sio mzaliwa wa hapa, kwa sababu huu mtaa tuliopo Ni mazingira ambayo wewe.
Uliza swali tafadhali.
Swali langu la kimsingi ni kwamba kwenye historia yako ni kwamba umesema wewe ulikuwa kwenye hizo wizara za sauti haisikiki.
Swali lako hatujalielewa, uliza swali.
Swali langu ni kwamba mgombea, kwenye kipindi chako cha utumishi wa kiserikali ni kitu gani ambacho umeifanyia kata yetu ya Mbambi ukiwa kama
Asante sana.
Mtu wa Alai, mkazi wa kata ya Mbambi, ninaishi mtaa wa Ngamanga. Mgombea, swali langu la msingi, wewe umesema unatokana na mtaa na kata ya Mbambi, asili yako. Unaweza ukamuonyesha mtu yoyote anayefahamu ndani ya familia yako ambaye anashirikiana na wakazi wa Mbambi, na je, unaishi wapi kwa sasa? Lakini swali langu la msingi,
Asante.
ninaenda kwenye swali, sio swali, ninaenda kwenye swali.
Swali umemuuliza anaufahamu yupi?
Naomba niulize swali mwenyekiti. Ndio naenda kwenye swali, naomba kibali tafadhali.
Naomba utuachie swali ni moja tu. Swali la
Mheshimiwa Daktari, mimi naitwa Joseph Longinus Komba. Swali langu mheshimiwa, sisi Mbambi tuna shida sana za barabara. Barabara utafikiria wamepiga misumari. Wewe utatusaidiaje endapo kama tutakuchagua?
Na ndio maana nimesema kipaumbele changu cha kwanza ni kufungua fursa za ajira kwa vijana, ili vijana wasitumike kuwa machawa. Hapo nyuma hapo pana baa yetu maarufu sana inaitwa Msimbazi. Vijana wanakunywa pombe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Huyu amevaa kepu anaitwa Jackson Sam. Huyu ni kijana wa hapa. Ndio sasa anatakiwa afahamu mimi nawafahamu vijana wa hapa. Na katika mfumo wa uchawa huo alishanifuata akaniambia, "Dokta, mimi ni njaa tu. Mimi ni njaa tu. Mimi nipo na wewe.
tunaomba utulivu tafadhali jamani.
Mimi nipo na wewe,
Tunaomba utulivu. Mbambi oye!
ila nipo upande wa pili.
Mbambi oye! Tunaomba utulivu tafadhali.
Nipo upande wa pili, lakini nipo na wewe. Huyu yupo na mimi." Kwa hiyo ukitaka kufahamu kama nawafahamu vijana wa Mbambi, mtaa wa tatu ambao nauishi, huyo ni kielelezo kwamba ni kijana na ni mdogo wangu na siwezi kumwacha, nitamsaidia ili aweze kukaa sawa sawa, kwa sababu wazazi wangu walinilea niweze kutunza vijana wenzangu. Amina. Yule mzee pale, swali la pili, yule anaitwa mzee Kapinga yule pale mwanzo kabisa, yule mzee ameshika kitabu kile. Najibu swali la Paulo Masofa ambaye anaishi nyumba ya tatu hapo. Ah, sasa sio juu yako, mimi ndo najibu maswali. Yaani hicho ni kielelezo kwamba mimi Mbambi nimeishi, Mbambi ninaishi. Yule anaitwa mzee Kapinga. Swali la tatu kuhusiana na barabara. Kwa nafasi yangu mimi kama mkurugenzi wa barabara Tanzania, sikueleza historia yangu ya kazi. Mimi nishakuwa mkurugenzi Ofisi ya Rais TAMISEMI kama mkurugenzi wa sera, Wizara ya Katiba na Sheria kama mkurugenzi wa sera, Ofisi ya Wizara ya Katiba na Sheria kama mkurugenzi pia mipango na sera, Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi wa Serikali kama mkurugenzi wa sera na mipango. Hii barabara hii ya Mbambi tuliingiza katika mpango wa uendelezaji wa miji na Mbinga ni moja ya mji. Sasa mwaulize hao mliowapa nafasi miaka 5, baada ya kuingiza barabara hii katika mpango, wamefanya nini hii barabara hiyo katika mpango wa reli? Kwa sababu hii ilikuwa katika nani, katika level ya lami. Miaka 5 baadaye hii barabara bado ni ya nini? Ni ya vumbi. Tunasema information is power, yaani ukishakuwa na taarifa itakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Na ndio maana nawaomba tarehe 4 ambayo ni Jumatatu, msipoteze kula hata moja. Achaneni na hao vijana ambao wanafanya vurugu.
Asante sana, nadhani umejibu vizuri.